Kwaje watu wangu nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, and by the way, the A is always for amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti, and leo niko na jamaa ambaye nishawahi kupiga naye story. Of course mshawahi kuona jamaa anaitwa Musau the Mentalist, na pia kama nyinyi wana ambao mnafuatilia sana TikTok, nina imani kwamba mmeona jamaa ambaye anachukua wallet fulani hivi anaifungua inawaka moto. Vipi bro?
Poa sana.
Salama?
Niko salama kabisa.
Good to see you again maze. Kila wakati nikikuona nafurahia sababu most of the time tukionana inakuwaga tu naona majambo, lakini uko na wallet yako by the way?
Of course, I can't, sizi kosa.
Hebu tuonyeshe kitu kabla tupige story, pole.
So you see it's a normal wallet, huh?
Yeah.
Yeah, but mkono yangu ime kidogo lakini I'll just try, eh? But you can see it lights up, but
Esh, esh. Ni moto ya ukweli.
kweli shika usikie, shika usikie.
Ni ukweli bana.
Unaona moshi.
Tuko na Musau the Mentalist, lakini the main reason why tumekuja kupiga naye story si kwa sababu ya the whole mind control, si kwa sababu ya everything ambayo mnaonaga akifanya online. It's about an incident ambayo ilimfanyikia, na nikaona tu ni vizuri tupige story na yeye kwa sababu ya kuenlighten watu what is really happening. How are you doing lakini?
Say at least I'm okay. I can't complain. Nilikuwa worse jana, but I'm managing through it.
Yeah.
Yeah.
Juzi ilikuwa ni it happened, incident may happen lini?
That was when Sunday morning, because event ilikuwa ya Saturday, Africa enda overnight kidogo.
Yeah.
Yeah, so I got mugged at Impala Grounds. Ilikuwa event ya Smirnoff. So the event was very good, by the way. It was perfectly safe huko ndani, lakini saa shida ilikuja upande wa nje sasa.
Pale.
So I can't say hakukuwa na security kule ndani, kulikuwa nayo sana. But the process of getting your Uber alafu unaenda kuingia, it became a problem. So I got mugged at the gate nikiingia kwenye Uber.
Yeah.
Yeah, so
Wakati uko pale unatoka kwenye gate, kulikuwa na watu pengine ambao wako pale ama uliona au wezi uliwaona?
sasa you know the thing is, you're leaving the gate, everybody's leaving the event. So you know that people, these are people from the event. Kuna maboda zimejaa pale, about 15 of them. So I assume these are people from the event and it's okay, because everybody is exiting. So in the process, my Uber ilikuwa imearrive, so I'm heading to get into it. But kwale kwa pavement, unajua kuna parking pale, Uber zinaingia kama zimeingia kwa main road.
Zimetoka,
Hapo sasa. So I got, kufika hapo, someone, it was like, there was some people, something was just going on, some commotion, but it happened so fast that before I could even go back to where I was supposed to go, I was strangled at that particular point. Someone came from the back, kanishika shingo hivi, I think you can see my busted lip, eh?
Yeah.
Juu ameshika hivi na nguvu sana.
Yeah.
So afu amekuinua kichwa hivi, so you're struggling to breathe first of all, and you can't process because you didn't expect it to happen.
Yeah. Yeah.
So I was held down like that. Alafu I think around four people came and joined as well. Mtu ananivuta mguu, ananiekelea chini sasa. So now this hand had my phone because I was in the process of putting my phone in the pocket.
Yeah.
So it had my phone. So ile process ya kuangushwa, mkono wangu uko hapo chini sasa, but in a very bad yani situation.
Yeah, situation.
So hapo I think no, most of the damage happened. But in that process wanaanza kunikick, wananikanyaga na nyuma juu piga sana eh.
Wanakupiga sasa
Juu sasa unajua bado nimeshikwa shingo hivyo, niko chini, eh. So huwezi ona chochote, we macho ziko mbele tu, so huwezi ona.
na bado they're strangling.
They're strangling me, one person's on me, na kuna jacket kubwa ile, so hadi ni kama hauna space yote juu ni kama zile bomber jacket zile kubwa sasa, eh.
Yeah.
So umeshikwa, huwezi songa chochote. I'm on the floor. Hapo mbele naona kuna chupa ya Smirnoff iko hapo mbele, watu wananipiga huku nyuma. Sasa unajua, I think my phone is here, so walikuwa nadhani I think I'm trying to hide my phone or something, but siwezi songa juu nimekaliwa hivi and I can't move.
Yeah.
So in that particular state, jamaa alikuwa someone tried to cut off my belt. Nilikuwa nasikia mtu anadunga dunga hivi na kisu. Kumbe alikuwa anakata mshipi, but in the process alikuwa anadunga,
Hapa kwa hip.
juu unajua anakata hivi, but unadungwa hapo. So me in the process nikaachilia mkono yangu, nikakuja nyuma ili ni at least ni block kidogo. So I got some kidogo cuts here. Yeah, in the process, in trying to block, but my hand, unajua at that particular time hausikii uchungu, you're confused.
Yeah. The adrenaline, yeah.
So bado nimelalia simu na huwezi access. Nikasketi, hebu chukua chupa, mgonga na chupa, mgonga na chupa, eh. So this guy took hiyo bottle ilikuwa pale mbele.
Yes, man.
Wananigonga nayo, gonga nayo.
Kwa kichwa.
Afu unajua hapo kwa base ya Smirnoff inakuanga thick.
Very thick.
Very dense hapo. Sasa ndio hapo. That thing ilipasuka, waligonga mara nne ikapasuka.
What?
But sikuwa nimeisikia bado. Cause bado kuko hiyo shock, eh.
Yeah.
So at that point sasa ndo najaribu kujishika kichwa, najaribu kupinduka hivi. That's when they took the phone, and usually wakichukua wana disperse ndio ili usijue nani utafuata ama nini, kitu kama hiyo.
The phone. Yeah.
So in the process of dispersing, nikaona mtu anapewa ile simu, nikamwona mwenye alikuwa nayo, alikuwa anajaribu kwenda kuruka kwenye pikipiki. So aliniona, nikamuona, kaniambia kuna bunduki na akanionyesha, ndio bunduki, usinifuate. Hey bro, hey. Unajua hapo sasa unatiuna, wasonga nyuma. I had some cash in my pocket, si kwa wallet, 2000 shillings.
Yeah.
Ilikuwa imechukuliwa because I had a very big jacket. So huyu jamaa alihepa na bike wakaenda. Sana napata jamaa moja mwenyewe mwingine alikuwa anajaribu kuchukua wallet yangu, achukue sijui ID ama sijui alikuwa anataka kuchukua nini. I think my wallet, but ilikuwa imeanguka pale chini in that process. So nikaichukua, nikaiwasha.
Ah, wacha.
I hope nitapata hiyo CCTV footage juu watu walidhani nimechizi, honestly, because imagine sasa umewashiwa kitu kama hiyo, because unajua wanajaribu kuchukua, ilikuwa hivi by the way. So my bank cards ziko hapa, nini, everything. So nikaiwasha hapo. So they ni kama walisonga songa nyuma wakadhani mimi ni mchawi ama ni nini. Unajua hataki ku, so at least ikanipa time nirudi kwenye, what you call it, the gate sasa pale kwa gate.
Mchawi, yeah. The event. Yeah, get
So nikarudi kwa gate, but sasa unajua huwezi jua nani ndo na amekuibia juu kila mtu ako nje. There are so many people. So nimeingia ndani, natoka damu, sijui damu inatoka wapi, because kichwa inaniuma hiyo time, but bado pia haikuwa imeni hit sana.
Yeah.
Sikuwa najua mguu umeumia ama mkono.
Mkono umeumia.
So nikaenda ndani nikatafuta, kuna rafiki yangu alikuwa huko ndani, alikuwa anaitwa Moses, nashuku namjua Moses Matiba.
Yeah.
Moses. So nikaenda kumwambia ili anisaidie kidogo. So he came out, he helped me kidogo, ili pia kuna watu wengine walikuwa wanaibiwa kule nje. So he came and assisted to ili warudi ndani, kwa security pale hapo wanafanya, si security ya ndani.
Anything. Yeah.
Unajua kuna wale wa gate sasa wale, huko ndani kulikuwa na very tight security.
Wale wa nje wa gate. Yeah. Wa event of course walikuwa. Okay.
Very tight. Wamevaa green kila kitu, kuna checkups nini. Sasa hapo nje kwa gate ndio kulikuwa shida. So in the process of kurudi, tunaona watu wengine wanaibiwa kule nje na hakuna mtu anafanya chochote. Wale watu wa boda boda wamejaa pale, lakini wanaangalia tu. Sasa sijui kama kwa involved or juu they're being used to run to escape, of course, eh?
Yeah.
So wanakuangalia tu, wanakuambia hey, wanakuhurumia tu, hakuna kitu kingine wanakufanyia. But ndani ya gate tunaona watu wengine wanaibiwa pale nje. Mademu wanakatwa bags, unajua wanakata bag, wanabaki na ile mshipi ile peke yake.
Ile handle.
Handle peke yake. Sasa naona mademu wanaingia ndani kama wamevaa tu.
So after that bado waliendelea.
It was going on, eh? Many people being mugged, eh? Hadi ikafika point sasa Moses ndo akakuja akaanza kuambia watu wasitoke kwa gate, wabaki ndani. Because wanakungoja pale nje. Na unaona, eh? Bro, unaona tu vizuri sana. Unajua wamejaa kila mahali hapo na wamekaa karibu na hizo boda boda. Siwezi niambia eti they weren't working together.
Wow.
You know.
Yeah. Because kama hawaibia hawa bodaboda.
Walikuwa sawa, eh?
Yeah.
Hashughuliki. Afu eti wana offer rides, I think, and they're the ones who are offering rides to people in the event.
Yeah.
So akajaribu kuanza kuvuta watu ili wasitoke nje ya gate, because you know people, watu wanaendelea kutoka, hawajui.
Na wanatoka kwa wingi. Yeah.
Si kwa wingi sana, it's kind of late, so kidogo kidogo, three people, four people, five, wanatoka toka hivyo.
Oh yeah. Kidogo kidogo tu, yeah. Yeah.
Kwa but wanaibiwa hapo, wanaibiwa hapo, watu wanarudi ndani wakilia, wakisema ameibiwa. Hizi askari tu wanakuangalia, wanasema, "Hey, usitoke, usitoke, nini nini." So it wasn't, it was a very bad incident.
Yeah. Yeah. And how did you get home that day?
So let me get to that.
Yeah, okay.
Sasa so in that sasa hapo ndio nilianza kusikia uchungu wa mguu sasa, juu haikuwa imeni hit, juu I'm bleeding, sielewi na bleed kutoka wapi. So I was bleeding from my hand hapa na kichwa hapa, nilikuwa nimegongwa hapa, but kichwa haikuwa mbaya sana at least, na mguu. So Musa akaniona akashtuka, then he asked, I think one of the journalists, her name is Faith, akaniweka kwa gari yake Uber, alikuwa anaenda home, eh? Na tukaenda naye kwake. Kufika kwake it was quite late. Tukafika kwake, akanipatia at least first aid, akaniosha na maji ili at least tuone wounds ziko wapi na kila kitu. So at that point I called my friend immediately. I had a phone number in my head, nikampigia.
Simu ambayo ilienda ni iPhone kwanza.
iPhone, ilikuwa iPhone 12 Pro Max, ilienda hiyo. So I called my friend, then my friend called my management now directly, because I knew they were somewhere nearby, they're only far away from that particular place.
Yeah.
So my director now is one who called my manager.
Yeah.
I think you know Jay Blessing.
Yeah, the blessing.
Yes, akampigia, they were there in less than 5 minutes, 6 minutes hivi.
Yeah. Yeah.
Walikuwa hapo, wakanirush kwa emergency department ya Coptic.
Yeah. Ngong Road bado.
Ili Ngong Road sasa. Juu unajua ilikuwa from South B nikaenda Coptic.
Yeah.
Yeah. Emergency department, ikafanyiwa x-ray za kichwa, mguu, mkono, And sasa ndo akapata hiyo dislocation hapa. Sijui kama dislocation ama fracture, but hapa I wasn't quite sure.
Hii hapa pengine.
Hapa. Na hapa ilikuwa imefura, kulikuwa na damu inamwagika. So they walianza kunifanyia ile, what do you call it, the first aid and everything, some strong painkiller shots, the injections, and then sasa x-rays and everything, a couple of them, because sasa unajua sikuwa najua nimeumia wapi juu at that point unajua you can't know where you're hurt mpaka siku ya pili sasa. So walifanya x-rays mingi nyingi sana za kichwa, ya mgongo, mguu, kila mahali.
Yeah.
So ndio akapata fracture ya mkono, na huku sasa kulikuwa na zile cut zile, so kanipatia some antibiotics, some strong antibiotics for that too. I think from there is when now they dropped me home. No, actually si home bado, tukaenda police station from there directly to report it because ilikuwa imehappen the same place. So we thought iPhone yangu, unajua ulikuwa napiga simu inaingia.
Hawashiki?
Ah, sasa unajua nilikuwa na ile eSIM ya Safaricom ile, but I had two SIM cards, nilikuwa na Telkom na Safaricom.
Yeah, eSIM, yeah. The eSIM now, yeah.
So Telkom ilikuwa haiendi through juu imetolewa, but the Safaricom one, it's going through.
Yeah.
So we went to decide to go and report it because tunaona location na kila kitu. Kureport, it's a Sunday, so watu wako job. Tukaambiwa tuende kwa DCI offices, tukaenda huko tukaambiwa, "Ah, just tell us what happened, explain, but you have to wait for tomorrow ili ndio uende kwa sijui kwa tracking office," vitu kama hizo. But so we just left the statement, tukapata OB, and then nikadropiwa home by J.
Wow. And right now unaendeleaje?
So at least niko sawa. Jana ndo ilikuwa juu nilikuwa na zile muscle pains za shingo.
Yeah, jana ndo tulikuwa tufanya hata hii story, yeah.
Ilikuwa mbaya, hata I wish it's good we didn't do it. It was sikuweza kutoka kitanda juu mguu nauma. So unajua sikuweza kutoa my pants cause ina stick kwa, I don't know if you know, like kuna bruising na kuna ile juu ya kuanguka pia kwa ground.
Yeah.
So niko na bruising hapa, so zimeshikana na nguo.
Na kudragiwa.
So ile kutoa hata sikuweza kutoa. So I had to wait for the next day lini at least ikauke kidogo or something. Ilikuwa mbaya.
Lakini kitu nzuri ni kwamba akina pia J Blessing walirespond haraka, yeah.
It's very fast. The 6 minutes walikuwa hapo. So, and I knew they would do that. That's why I called them directly, because of that instance.
Yeah, that is very bad. Na hiyo sehemu actually ni sehemu ambayo mugging, it happens a lot.
Sasa mimi sikuwa najua hivyo. I didn't know that. Huh? Me, I went for the event knowing. But I think at this point, after, it's good to have security, good to have, I think if you're going to perform and stuff like that, it's good to have your own security and things like that.
Yeah.
I think now I see the importance of that.
Yeah, exactly.
Yeah, especially now I'm trying to imagine if I had my director with me and we have equipment, it would have been a very big, yeah, very big loss.
Yeah.
So that's something I'm considering now from all my future events.
From on, yeah.
Yeah.
And pengine right now uko na maumivu kwa mwili?
Hey, sasa niko nazo kwa shingo ile strain ni kama tu umelala upande mbaya. It's like that now. Hapa mguu pia sasa hapa ndio na limp nayo kidogo, but at least it's healing kidogo.
Yeah.
And sasa hii ndio inaniumiza sana.
So hapa unafaa kufungwa ama ushafu?
I don't know, they told me to wear this. Ile I don't know if it's to put it back in place. I don't know. Yeah, so I'm just wearing, I'm supposed to go for another checkup tomorrow.
Oh. Oh, tomorrow. Okay, all the best and quick recovery.
Sasa unajua niko na cuttings hapa, but sasa I have to cover this up.
Yeah.
So then nikitoa hii, I think you're going to see it's kind of bleeding. I don't know. You can see that, huh? If I pull this up kidogo too.
Yeah.
You see it's going up, huh?
Yeah.
Yeah, so it continues all the way up. So I have to let that hiyo pain ya sasa hapo ndo sasa I can't, nothing I can do about it because hapa ndo more important hapa.
Hapa. Yeah. And hapa bado pako painful.
Hapo iko painful sasa. And this is my, I think it's I don't know if it's a fracture or dislocation.
So inafaa kurudishwa.
I'm not very sure because nilipewa two scans na Jane ndo alielezewa kila kitu at that point, yeah.
Yeah.
Yeah, but I mentioned fractures. I think it's a dislocation. I don't know.
Okay. Na simu yako sahii imepotea because it's an iPhone. Have you tried like kuiangalia iko wapi pengine?
Let me show you. If I go on my, sasa kuna hii app here, I think it's Find My iPhone, huh?
Yeah.
So I can see where it is. It's online. Let me see if I have the, one second. Inaonekana, yes, but sasa you know the thing is you can't, huwezi enda tu kuifuatilia mwenyewe. You can't. It has to, you have to go with cops.
Yeah.
This is how it looks like, huh? So it's but ukisoma hapo unaona.
It's really bad.
Here it is. So you can see the location and everything.
iPhone 2 hours ago mali imekuwa.
There But you can't.
Na haiko mbali na yeah, iko Ngong Road tu.
It's Ngong Road, it's Ngong Road, yeah.
That means the guys live around.
That's either Kibra, I don't know. I don't know.
Yeah.
Yeah, that's what the cop said, but
So now, okay.
yeah.
So now the plan would be now uende na polisi kuitafuta.
That's the idea, but I think it's more than that, because now you know you have to know how can you like avoid such situations, because si ati lazima utaibiwa na wezi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ibiwa tu pickpockets, unaweza ibiwa nini. It's the same thing. Difference hapa tu is that it was a robbery more kuna violence.
Yeah.
So I think right now I'm looking towards getting insurance for my household items, my phones, really at least.
Your brand.
Yeah, you have coverage and everything for such things.
Yeah. And pengine from this experience, what would you tell watu ambao wana organize events, watu ambao wana attend the events?
The thing is, these days that people, these guys wamechanuka, huh? They know how to hack your phone. Sijui iPhones sijui ati you can't access, but there are people who do it. They send you links.
Yeah.
You saw my stories yesterday.
Yeah.
People saying the way they've been sent links, they click them, and they end up putting their passcodes and everything.
Yeah.
Hizo passcodes wanazipata, wana access, wana flash simu. It's a brand new phone for them.
So ukitumiwa hizo links usi
Don't click any links. Links are email, links are text. Just don't click any link. As long as simu yako imepotea, leave it, put it in lost mode, achana hivyo. Simple. Don't click anything else. If you want to track your phone, just use Find My iPhone peke yake.
Yeah.
Ama, and then you report to the cops and stuff like that.
Yeah.
Yeah, but just don't click any links at all.
Yeah. Yeah. But do you think the security, ama the event team did enough when it comes to the security in the environment?
I think they focus, the main, there wasn't focus on the outside, and that's what probably people should work on. Security, not just inside the building, but people's security outside. Because watu walikuwa wanangojewa pale nje, literally unangojewa nje. They expect you. And kwanza kwenye zile Uber zile, ili ukifika tu hapo wanajua.
Of course, at the end of the day.
Hadi wengine kama wamelewa walikuwa wanaingizwa kwa gari, unasaidiwa, kumbe anaibiwa.
So
Eh? Unaambiwa yeye mpeleke home vizuri nini? Jamaa anaiko ndani. Si unaona mtu anaweka
anawekwa ndani, anatolewa simu nini kila kitu.
Na alafu unajua amelewa sasa.
Yeah. The place ni vile nilikuwa nimekuambia, the place imekuwa na issues nyingi za robbery and everything. Kwa hivyo it also should be an awakening for people ambao wana create videos hapo, I mean not videos, events hapo, yeah.
Yeah, I think from my stories, what I've gotten is that it's very insecure in that area. So, and you can't tell me that society, you should stop hosting events there. It's what should be done about security there, because you can't just say this place is not a place you should host events.
Yeah. Yes.
Yeah, so I think it's more of security and yeah, outside the premises pia.
Okay. Thank you very much for sharing your story. Tumekuwa tukipiga story na Musau the Mentalist, lakini tukimalizia tu future plans, umekuwa ukitupangia nini pengine? Yeah.
Nimepanga vitu nyingi sana, eh? But right now I think events ziko, gigs ziko, bookings ziko and everything, but it's now more of I'm trying to reach the local market. Eh? Si eti kwamba mimi peke yangu na I just perform at corporates, and I'm trying to really reach into the, I think you saw, umeona ile wall, kwa kibanda.
Ground. Yeah, unaenda kwa kibanda, yeah.
Yes, I'm trying to really connect with those type of environments ili pia isiwe kama eti I'm not affordable. Ili you get, I'm trying to make everybody experience that.
Yeah.
But there's a challenge of security. That's the only problem. And once I'm able to sort that out, then we can do the tours to different places.
You sort that out? Yeah.
Yeah, but I'm planning a grand tour to counties and everything.
Wow, amazing.
Yeah.
Yeah, all the best in everything. Mi ni shabiki wako na kukubali sana, you do know that. Ila pole and quick recovery, my brother. Asante sana. Kuna kitu kingine unataka kuongeza?
What else? I think, oh, if you want these wallets, huh? Yeah, if you want them, they're called Dragon Wallets.
Yeah.
So you can get them off my website. I sell them on Hustle Sasa. Yeah, you can get them, and so there's a professional and there's artificial. This is artificial.
Yeah. Yeah. So nitaweka link pale kwenye comment section. Yeah.
You see, it's a real wallet. It has everything of mine, huh? It has, you can put your money there, IDs.
Yeah.
So CTC wallet unaweza tumia, you can use it anywhere.
Yeah.
See.
Hey.
And it's real fire. Ushikoski. Ni moto, eh?
Yeah, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kwa hivyo nitaweka link pale, show some love, show some support. Nunueni wallets bana, hata mimi itabidi ninunue wallet kama moja.
Unawasha, lakini usiwashe kwa petrol station, eh? It's just like, think about it this way.
Oh yeah.
You can't huwezi washa lighter kwa petrol station.
Yeah.
So it's the same mentality.
Yeah, it's the same. Huwezi kuvuta sigara pale.
So it's just like that. It's a tool that you can't. Pia unafaa kuwa na Na caution pia.
Wow. Asante sana lakini. Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Ndugu yetu tunamtakia kila laheri, quick recovery, utakuwa poa. Anyways, behind the camera ametulia director captain, na siku zote ukitaka kufanikiwa usipende kusifiwa. I'll see you guys in the next video.